Yes, kweli kabisa unasikiza Radio Jambo, kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Ikiwa ni Tuesday morning Septemba tarehe 16 mwaka wa 2025. Umeamkaje mahali popote ulipo? Na tumbe kwamba umeamka vyema na tayari kusukuma gurudumu la taifa ama labda uko kazini. Haya, nikisonga mbele nikiangalia gazeti la The Standard nao pale maandika War Against Matiang'i, yaani vita dhidi ya Matiang'i. Yaani gazeti hili linaripoti kwamba tangu bwana Matiang'i aweze kutangaza wazi kwamba atakuwa anawania nafasi ya urais, anasema kwamba kumekuwa na mikakati kule maeneo ya Kisii ya kuweza kumpiga kisiasa, na wanasema kwamba kuna government machinery ambayo tayari imeweza kujitokeza pale ili kuweza kufanya campaign dhidi ya Matiang'i pale. Kulingana na leo, kuna trending topics ambazo pia zinaangaziwa pale. Kuna mmoja hapa ya kule Kitengela. Kule Kitengela inasemekana kwamba mwanadada mmoja ameweza kuua bwanake kwa kumdunga kisu pale, na inasemekana kwamba walizozana siku ya Jumapili, kisha baadaye ndio tukio ilitokea pale. Ni habari ya kuhuzunisha sana kutoka maeneo ya Kitengela. Hao yakiendelea pia kuna kule maeneo ya Nakuru County pia inaripotiwa kwamba kuna mfanyikazi ambaye ameua yule mwajiri wake ambaye ni wazee bwana Pius Machogu ambaye ana miaka 72 na mke wake Jerusha Kwamboka ambaye ana miaka 70, na inaripotiwa kwamba huyu mfanyikazi aliwaua wawili kisha kutupa mili yao ndani ya pit latrine. Na hii ni habari ya kuhuzunisha sana, na nafikiri kwamba hata kunafaa kuwa na mjadala kuhusu vile hawa wazee huwa tunawaangazia pale, kwa sababu mzee wa miaka 72 ni mzee ambaye ni mkongwe pale na mtu wa kuheshimika, na unapata kwamba mara nyingi wameachwa tu na mfanyikazi pale nyumbani, na wale wafanyikazi mara nyingi pia labda wao wana nia zao, ama pia huwa wako na tuseme mambo yao, wako na mambo tofauti tofauti, kwa sababu nimeshuhudia, unapata kwamba labda wataki kufanya kazi, labda wataki kuchunga wale wazee kama vile inatakikana, ama labda wakati mwingine pia wanalenga kumiliki yale mashamba ambao wazee wanakaa, labda watoto hawa wazee wameenda kule Ulaya, wamewaacha pale, hawa ndio wanashughulikia kila kitu.
Ni mkongwe na mtu wa kuheshimika. Kweli.
Kwa hivyo wanatumia njia tofauti tofauti ya kuweza kuona vile wananyanyasa wazee. Kwa hivyo swala la kuacha wazee pale peke yao na labda mfanyikazi inafaa kuangaziwa pale. Kwa hivyo ni habari ambayo pia imechapishwa. Habari ya mwisho ambayo nafikiri kwamba pia italeta utata ambayo ina trend pale ni kuhusu COTU Secretary General Bwana Francis Atwoli ambaye amesema kwamba Kenya haihitaji younger leadership. Anasema kwamba